Oscar Jeyara, tuseme kwamba Simba Sports Club sasa hivi wamejipata tena, wamejipata kweli kweli. Michezo yao yote ambayo wamecheza katika ligi ya NBC mpaka sasa hivi imebakia mchezo mmoja huu ambao wanaenda kumalizia, na kuwa ni mchezo wa 15 kumaliza mzunguko wa kwanza. Unaona kwamba kuna kitu ambacho Simba Sports Club wameweza kukitengeneza katika michezo yote hiyo. Katika mechi 15 za mzunguko wa kwanza wamepoteza mechi moja tu dhidi ya Young Africans na wakitoka draw mechi moja. Utapata kuona kwamba Simba Sports Club wameweza kujipata. Ni tofauti na msimu ulioweza kumalizika. Tukienda kutazama mchezo huu dhidi ya Singida Black Stars, ni mchezo ambao una ushindani mkubwa sana, ni kama vile Simba na Young Africans. Lakini ukiangalia michezo ambayo Simba Sports Club ameweza kukutana nayo hapo nyuma na timu mbalimbali ambazo ameweza kukutana nazo hapo nyuma, utapata kuona kwamba Simba Sports Club msimu huu amejipata, na sio kujipata tu, ana 90% ya kuweza kupata matokeo kwa kila mechi ambayo anaweza kucheza. Tumetazama mechi ya juzi dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania walikaza sana, lakini mwisho wa siku kitu gani kilichotokea, Oscar Jr? Mwisho wa siku walifungwa dakika za mwishoni, dakika za nyongeza, lakini Jean Charles Ahoua akaweza kupiga mkwaju wa penalty na timu yake chuma, ambapo watu walikuwa wanajua sasa draw bila bila, lakini mwisho wa siku kikatokea kitu pale. Kwa hiyo moja kwa moja utaona mfumo ambao wanaenda nao Simba Sports Club, na ukiangalia jinsi kocha Fadlu Davids sasa hivi anavyopanga kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, utapata kuona kwamba hapa Simba Sports Club sasa hivi wamejipata na kuna kitu ambacho wanakuwa wanakihitaji kila katika mchezo. Kocha anajitahidi kupanga vizuri wachezaji, anajitahidi kupanga vizuri kikosi, anaona nimtoe huyu nimuingize huyu, nikimweka huyu atafanya kitu fulani, nikimtoa huyu, yani ana hesabu za kutosha, hesabu zake ambazo zinampelekea kwamba hapa nikifanya hivi nikifanya hivi basi tunaweza tukapata matokeo mazuri. Na ndicho ambacho kocha Fadlu Davids anakifanya sasa hivi na kuona Simba Sports Club inarudi katika uimara wake na kuzidi kupata matokeo mazuri siku baada ya siku. Kwa hiyo tunapoenda kuongelea mchezo huu Oscar Jr, moja kwa moja kwanza utambue sasa hivi Simba Sports Club imejipata, tena imejipata kweli kweli. Na ukiweza kutazama wachezaji wake wengi sana ambao wengi ni wapya, wengi wao ni wapya, utapata kuona kwamba kuna kitu ambacho wanakitengeneza kuifanya Simba Sports Club irudi kama ile ilivyokuwa hapo zamani. Moja kwa moja tumtazame Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ndio anaongoza kwa magoli, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana skills za kutosha, ana kiwango kikubwa kweli kweli. Ana mechi takriban ngapi, lakini ukiangalia na magoli takriban 7, na ni mchezaji pekee ana magoli mengi pamoja na mchezaji yule wa Singida ndio wanafuatana. Kwa hiyo utapata kuona kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye yuko good na ni mchezaji ambaye ana magoli mengi na ni mchezaji ambaye bado mechi, yani hii dhidi ya Singida Black Stars itakuwa ni mechi ya 15 kwa Simba Sports Club, ambapo itakuwa ni mechi ya mzunguko wa kwanza, ambapo sasa tena katika mzunguko wa pili ni raundi ya pili, nadhani utakuwa unaelewa hapo. Kwa hiyo katika mechi hizi 15 ambazo utaenda kucheza, Jean Charles Ahoua dhidi ya Singida Black Stars huenda kaandika goli lingine, na akiandika goli lingine basi atakuwa amempita yule jamaa wa Singida. Kwa hiyo utapata kuona yeye ndo atakuwa anaongoza, na mwisho wa siku utashangaa anaenda kuchukua kiatu kutokana na skills zake, kutokana na kila mchezo akicheza ana uhakika wa kuweza kupata mabao. Kwa hiyo Simba Sports Club sasa hivi Oscar wamejipata tena, wamejipata kweli kweli, na wachezaji wao wanajituma sana. Ukiangalia Kibu Dennis Mkandaji anajituma sana. Huyu mchezaji ambaye ni mpya na yeye ameingia juzi juzi, lakini umeona ana mechi kama mbili hivi amecheza, lakini unaona moto anaupeleka. Ateba, Elie Mpanzu. Yes, Elie Mpanzu. Tumeona mechi ya kwanza, tumeona mechi ya pili. Amepeleka moto wa kutosha. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba ni kitu gani ambacho Simba Sports Club wamekitageti na wachezaji ambao wanazidi kuwaleta na wachezaji ambao watazidi kuifanya Simba zidi kujipata zaidi na zidi kutengeneza matokeo katika kila mchezo, na iwe na uhakika wa kupata matokeo katika kila mchezo wao. Na hata ukiangalia katika mchezo ya kombe la mabila shirikisho, mpaka sasa hivi Simba Sports Club ana pointi 6 na ana uhakika wa kuweza kuvuka hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zipo pale, Hawapishani sana point, na mechi ambazo zimebaki ni mechi ambazo Simba Sports Club ana uhakika kupata point kutokana na anavyocheza na kutokana na jinsi anavyo perform katika michezo yake mbalimbali. Moja kwa moja tukiachana na hayo, Oscar Jiyara, tuweze kutazama mpangilio wa kikosi ambacho kocha Fadlu Davids ambacho ameweza kukipanga, lakini vile vile tuweze kutazama ubora wa timu hizi zote mbili, Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Kwanza Singida Black Stars tunafahamu mpaka sasa hivi wapo katika nafasi ya 4 wakiwa na pointi takriban 33 wakigongana na Azam Football Club. Si wabaya sana na ni timu ambayo inakuja kwa kasi, huenda kwa hapo baadaye tushazoea kwamba Simba anakuwa wa kwanza, Yanga wa pili, Azam wa tatu. Itafikia wakati sasa Singida Black Stars anakuwa watatu na Azam Football Club anakuwa wa nne, kutokana na moto ambao wanaupeleka katika baadhi ya michezo yao, lakini vile vile kutokana na vitu ambavyo wanavyoonyesha katika michezo yao mbalimbali, na unaona ubora mkubwa katika timu hiyo ya Singida Black Stars. Na mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa kama nilivyoongea hapo mwanzo, kwa sababu Singida Black Stars wamejipata na wenyewe na ni timu ambayo inajituma sana, ni timu ambayo inahitaji kuweza kuondoa yani fikra za watu ambazo washazoea kwamba Simba ya kwanza Yanga ya pili, au Yanga ya kwanza Simba ya pili, kwamba na wenyewe sasa washikilie msimamo, ikifikia wakati na wenyewe waweze kushikilia ubingwa. Kwa hiyo Singida Black Stars ina ubora wake, na ukiangalia katika eneo la ushambuliaji wako bora sana, lakini vile katika mabeki wanajitahidi sana kuwa bora, na ukitazama baadhi ya michezo yao utagundua kwamba hii Singida Black Stars ni timu ambayo ni bora na ni timu ambayo inahitaji kitu, lakini vile vile inafanya nguvu sana kuweza kuwekeza ili kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo Singida wako vizuri, lakini vile vile tukiwatazama Simba Sports Club, Simba Sports Club na wenyewe wako vizuri zaidi. Tukitazama baadhi ya michezo yao wameweza kuperform vizuri, lakini vile vile wakiweza kuonyesha jinsi gani kwamba msimu huu wanahitaji ubingwa wa ligi ya NBC Premier League, wanahitaji waweze kuchukua kombe hilo baada ya misimu kama miwili hivi kutokuwa tofauti na kuweza kufarakana, lakini sasa hivi wakionekana kuwa bora na wakionyesha jitihada za kutosha na wakionekana wanahitaji ubingwa wa ligi ya NBC Premier League. Mpaka sasa hivi wenyewe wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 37 wakiwa wanashikilia ligi, huku mtani wake Young Africans akiwa na pointi 36 akiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo mchezo huu ni mchezo muhimu ambao wanauhitaji ili waendelee kubaki kileleni, ambapo kama watapoteza mchezo huu basi Young Africans atakapocheza naye na Singida Big Stars basi huenda chochote kikatokea. Akiweza kushinda basi ataweza kukaa katika msimamo pale. Kwa Simba Sports Club inabidi waweze kuwa makini ili waweze kushinda mchezo huu.